Hello Pool Lovers, mambo vipi? Kwa majina anaitwa Halima Adam na leo tuko hapa katika viwanja vya Cue Master Billiard Center Manzese, Argentina, ambao ndio waandalizi wakuu wa mashindano makubwa kabisa ya kimataifa tunayotarajia kuanza tarehe 8 mpaka tarehe 11 mwezi wa 8 hapo Manzese. Ni mashindano ambayo yanashirikisha wachezaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali: South Africa, Uganda, Kenya, Malawi, Zimbabwe, you name it and you got it here. Hapa nipo na mkurugenzi wa klabu ya Cue Master. Brother, mambo vipi?
Ah, safi Halima, mambo vipi?
Safi kabisa, naomba ujitambulishe kwa majina.
Kwa jina naitwa Mr. Tima, ni mdau mkubwa wa Pool Table Tanzania na Afrika kwa ujumla, na pia ni mkurugenzi wa Q Sports Lounge na tuna club inaitwa Cue Masters Billiard Center.
Alright, tunategemea mashindano makubwa kabisa ya kimataifa hapa kwenye klabu yako. Maandalizi yapoje so far?
So far tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaendelea vizuri na tuko kwenye final touches. Kwa upande wa logistics zote tunashukuru zinaenda vizuri, na wachezaji kama sisi kama Cue Masters tuko ready. Kama unavyoona mpaka sasa hivi watu wote wako kwenye training, ina maana ni namna gani hii swala amelipa uzito.
Alright, najua registration zinawezekana zikawa zinaendelea, lakini so far mpaka sasa hivi ni nchi ngapi ambazo zimesha confirm uwepo katika mashindano haya?
So far kwa nchi ambazo tume confirm watatuma washiriki kuna South Africa, kuna Zimbabwe, kuna Zambia, kuna Malawi, kuna Eswatini, kuna Kenya, kuna Uganda, alafu pia nadhani Rwanda pia nadhani wako kwenye final touches za confirm their participation, nadhani itakuwa ni for the first time. Alafu pia kuna Zimbabwe, unaona kama nadhani sijasahau nchi yoyote ya. Na nyingine bado zinaendelea kusajili.
Alright, mwamko ukoje kwa wachezaji in general ambao walioko hapa kwenye klabu yako na ambao wana communicate nao?
Mwamko kiukweli hata sisi wenyewe hatukutegemea kwamba mwamko utakuwa ni mkubwa kiasi hiki, kwa sababu kila mtu anaonekana kuwa very inspired kushiriki kwenye haya mashindano na sisi inatupa ile ni kama ni challenge kwa upande wetu kwamba tusije tuka disappoint watu. Maana yake ni kwamba ukiangalia locally watu waliojiandikisha pia ni wengi na kila mtu sasa hivi anazungumzia kuhusiana na mashindano. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba hiki kitu ambacho tunakifanya kimepokelewa kwa ukubwa, na pia ukiangalia pia kwa nchi za nje tumeshiriki mashindano tofauti tofauti ambayo yanaandaa na wenzetu, ukiangalia Kenya, ukiangalia Zimbabwe, ukiangalia Zambia, lakini tumekuwa tukishuhudia baadhi ya nchi hazishiriki. Kwa mfano kwenye Cue Masters International Tournament tumeona pia participation kubwa kutoka Malawi. Unaona Malawi wamekuwa ni watu ambao asilimia kubwa hawashiriki kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nadhani hii ya Cue Master itafungua njia kwa nchi nyingi sana kujua kwamba okay, kuna international tournaments kumbe huwa zinaendelea kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wadau wa pool wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mwitikio kiukweli ni mzuri sana, tunashukuru Mungu.
Alright, mwitikio kwa wadau upoje in terms of wadhamini na vitu kama hivyo?
So far hii tournament ambayo tunaiandaa for the first time hatutapata wala sponsor yoyote. Kuna watu ambao walitaka kushirikiana na sisi at the end, lakini tukaona maybe tutashirikiana nao kwenye project ambayo inakuja ambayo ya next year ambayo tunataka tuifanye kwa ukubwa zaidi, umeona. Kwa hiyo kwa sasa hivi main sponsors wa hii tournament yetu ni Q Sports Lounge, bas, hakuna sponsor mwingine yoyote.
Alright brother, hongereni sana na shukrani sana.
I say asante sana na karibuni sana.